Unanipa presha, uonekani, unanifanya moyo unafukuta. Where are you, Violet? Where are you? Oh, where are you, Violet? Where are you?
Max, kwa nini unafanya yote haya?
Wala si mimi, ni wewe Grace. Kosa lako ni kuingia kwenye mchezo usiokuhusu.
Max.
Grace, kwa nini unaingilia mambo yasiyokuhusu? Ulichokiota sio ndoto. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Ba mdogo, kwa nini umemfukuza mdogo wangu shambani? Unajielewa kweli wewe mzee? Unajielewa? Baada ya baba yetu kufa ndio unataka ujimilikishe haya madaraka yote hapa shambani? Eti naongea na wewe mzee usiyekuwa na haya.
Kuwa basi na kaba kidogo, huyu ni ba mdogo, usimfanyie hivyo na pia usimfokee. Huyu ni mtu mzima, jaribu kumsikiliza basi, usiwe hivyo dada.
Mna matatizo gani? Kila siku mimi nawaambia ni kwamba sio kwamba baba yenu kufariki ndio aniletee mimi matatizo. Sitaki hayo matatizo mimi. Mna mambo gani nyie? Ha? Sasa nasema hivi, kama kila mtu atake kujitafutia hapa kwenye hili shamba mpausu, wala msiana hili shamba hili, sawa? Mnaelewa? Sawa? Tena sitaki ujinga, pumbavu nyie. Tena mtoke hapa, muondoke, muondoke, ondokeni, ondoka.
Violet, Violet, Violet.
Sielewi ni kwa nini tumehama ghafla.
Wewe elewa tu kuwa upo sehemu salama kwa sasa.
Ni sehemu salama, unamaanisha nini?
Usitoke hapa mpaka nitakaporudi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Unafukuta. Where are you, Violet? Where are you? Oh, where are you?
Oh, inaonyesha Seti amekuwa eh?
Naona kaanza kucheza ngoma ya watu wazima.
Ah, tuondoke.
Kevin, wewe ni ndugu yangu. Kuna jambo nataka nikwambie. Achana na Maria. Tena kaa naye mbali.
Franki, mbona sikuelewi? Yaani wewe leo mimi wakuniambia kwamba nikae mbali na Maria kweli? Unajua ni jinsi gani mimi nampenda Maria. Yeye ndo msichana ambaye ni kila kitu kwangu.
Acha kuwa mpumbavu kiasi hicho. Wewe hauijui familia yake Maria. Wale sio watu wazuri.
Au na wewe unamtaka Maria? Eh? Hem, niambie nikuelewe. Unajua kabisa fika Maria yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu mimi.
Unazungumzia ndoto? Ndoto gani unayozungumzia? Umesahau ndoto yako ni juu ya wazazi wako, kuwatoa kwenye umaskini. Kevin! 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 Hii ilo nyanto huyo. Yaani hivi mtu unaona kabisa kwamba kuna shimo pale, alafu unaenda kudumbukia kweli? Ah, ila abana bansi kwesi babe ye Mungu. Ah.
Unajua Munange, mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja pale nyumbani kwako pale. Unaona? Mimi kuna jambo moja nimelisikia sijalifurahia kabisa. Unaona? Alafu kizingatia mimi na marehemu kaka yako tumeishi vizuri. Ule udugu wetu ulikuwa mzuri wa kufana. Yaani udugu mzuri, yani kwenye jamii nzima hii hakukuwa na watu waliokuwa wanapatana kama mimi na marehemu kaka yako. Munange mwenyewe shahidi. Kile kisima ambacho uongozi wa kijiji umejenga pale, ile idea imetoka kwa marehemu kaka yako. Kaka yako amefanya vitu vingi sana kwenye hii jamii. Umeona? Na kaka yako amewasaidia watu wengi sana. Yaani yule ni mfano wa kuigwa. Na wakati wa uhai wake aliwahi kuzungumza akasema hivi, yale mashamba yote ya kule bondeni, yale mashamba atakapotoweka duniani, yale mashamba waachiwe wanaye, kwa sababu mama yao hawajulikani alipo mpaka sasa hivi. Na ukapewa kuwa msimamizi wa yale mashamba kuhakikisha yale mambo ambayo marehemu kaka yako ameyaacha yanatekelezeka vizuri. Lakini sasa hivi kuna mambo ambayo yanaenda sio vizuri, yani mambo yanaenda tofauti tofauti, nashindwa kuelewa sababu ni nini. Unaona Munange, we Munange, wewe mwenyewe kuna kitu ambacho mimi nikukumbushe. Unaona, marehemu kaka yako amejitahidi sana kukusaidia katika mambo mbalimbali, kakuozesha wewe. Wewe ulikuwa hauwezi, yani wewe kwenye jamii yani ulikuwa upo upo, lakini marehemu kaka yako kakusaidia vitu vingi, kakuozesha. Umeona, umeoa mtoto wa mzee Athumani pale. Umeona? Hivi ni vitu ambavyo vikumbuke. Kwa hiyo wewe una jukumu la kuhakikisha wale watoto wa marehemu kaka yako wanaishi vizuri. Umeona? Mimi kama rafiki wa marehemu kaka yako, yani mimi rafiki wa marehemu, ninaomba hebu fikiria vizuri, jaribu kurudi kwenye ule mustakabali wa marehemu kaka yako alioacha, kuhakikisha wale watoto wanaishi vizuri. Sio, unanielewa vizuri Munange? Kwa hiyo mimi nakushauri, kuna mambo mengine lazima uyatafakari kwenye jamii. Kuna jamii hapa inakuangalia. Unaona? Marehemu kakako ameacha vitu vingi sana, na wewe ni msimamizi wa vile vitu. Kwa nini unawadhulumu haki wale watoto? Mimi sidhani kama kuna jambo ambalo wewe unaweza ukashindwa kulifanya Munange. Hebu jaribu kulitafakari hili swala. Haya mambo ya kupishana kwenye jamii sio mazuri. Sio, unanielewa Munange?
Hivi wewe Kataba, unawashwa nini? Familia yangu inakuhusu nini? Mpaka unakuja kuanza kuingilia mambo ambayo hata hayakuhusu. Ha? Alivyofariki Blaza wangu mimi inakuhusu nini wewe? Sawa. Mpaka unakuja yani unatembea tembea tu mji mzima unamtafuta Munange Munange Munange. Unataka nini wewe? Eh? Nishakwambia ni hivi sawa? Fanya mambo yako. Usiniletee wanga. Sawa? Utembee na mambo yako, fanya mambo yako. Hawa watoto ni watoto mimi wa kaka yangu. Sawa? Na hata hawakuhusu. Na nimesema hivi, yale mashamba wewe uhusiki hata kidogo mzee. Ulishakuja hata pale hivi ukapanda hata nyanya chungu? Eh? Au watu wengine mnatafuta tu matatizo? Eh? Ngoja tu kwanza nikuulize. Mimi nimeanza kuhangaika na kakaangu, wewe unasema eti kwamba mimi kakaangu sijahangaika naye. Acha mambo ya ajabu. Umenisikiliza? Acha mambo ya ajabu tena, sitaki kabisa. Usifuatilie familia yangu. Wale watoto waache, hata kama wanahangaika wahangaike tu na maisha yao. Mimi na familia yangu basi. Sio kama umenielewa mzee. Sio unakuwa unatembea tembea tu unanitafuta unanitafuta Munange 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 Munange. Wa wapi? Sitaki maneno hayo. Tena tena ukiendelea kunifuatilia tutakuja kukosana mzee. Mimi nakwambia tutakuja kukosana kabisa, kwa sababu naona kama vile yani una choko choko tu ndogo ndogo tu. Familia yangu haikuhusu. Pumbavu wewe. Tena kuanzia sasa hivi usio unanifatafata, niache. Pumbavu. Kwanza umeshaniharibia muda.
Ah! Munange. Ai. Yaani unajua bwana, hao Waswahili wanasema bwana mwana kulifaini mwana kuligeti. Yaani mimi Munange ni wakuniambia ninawashwa nini? Wapi nawashwa? Munange kabisa mimi wakuniambia mimi na marehemu kakake. Yule si kama mdogo wangu yule. Ah! I say. Ama kweli nimeamini kielele sio mtaji. Sawa? I see you. Eye to eyes tutaonana.
Go. Hata siamini hili limetokea pia, hata siamini, nashindwa kuamini, hata nikifuta machozi, jicho la huku yananitoka, ile la huku. Oh, oh, oh. Ah, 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 ah,